Soka lina uondo wake na utamu wote unaupatapata viwanjani, udambu udambu wa hapa na pale, lakini kubwa zaidi siku hii ya leo mada ambayo ipo mezani ni kuhusiana na swala la utovu wa nidhamu la kiungo wa klabu ya soka ya Simba, si mwingine ni Jonas Mkude, ambapo leo hii tumeweza kufika maeneo ya hapa ya Karume jijini Dar es Salaam kuweza kupata maoni ya mashabiki wa soka Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni washukuru sana Afya kwa sababu wao wanatupa vitu vizuri kama hivi maji ambayo yanatutia nguvu kabisa, lita 1.5 tu hili hapa ambalo unalishuhudia linapatikana kokote pale na mahali popote pale nchini Tanzania kwa bei nafuu kabisa. Lakini bila kusahau M-Bet, ulimwengu wa mabingwa hawa.
Kwa jina naitwa Ayubu John maarufu kama Wambura, ni mshabiki wa Simba Sports Club. Mimi kama mimi sijafurahishwa na jambo hili kwa sababu Mkude sio mara ya kwanza. Yaani ishakuwa kama ni muendelezo kwa sababu tangia enzi za tuseme Omog. Kwa sababu nakumbuka kipindi kile tunaenda kucheza Mtwara. Mkude sio alienda wapi, anatuambia, yani akapiga simu, viongozi wampigia simu, anasema apitie wapi Mbagala. Mwisho wa siku viongozi waliopita Mbagala kufika kule wanapiga simu Mkude aonekani. Sasa makocha wote waliopita, hata Sven matatizo yake hivi hivi, huyu mwalimu aliyopo sasa hivi Darosa nako matatizo ni hivi hivi. Na yani mpaka wakati mwingine kuna siku moja nilikuwa namsikia anahojiwa kwenye chombo kimoja cha habari mpaka anakiri kwamba yeye ni mlevi. Lakini sawa, kama wewe unakiri, kwanza anatukosea kama sisi wana Simba, kwa sababu Simba hii tunaona kuna utulivu. Ni Simba ambayo inaenda kwa weledi, ambayo inahitajika wafanye mambo mengi, sio kumwaza mchezaji mmoja kwamba Mkude aonekani au anaonekana kama yeye ni mkubwa zaidi ya klabu. Klabu ni kubwa kuliko mtu yoyote, hata mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo, hata yeye anajua hilo kwamba Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo ingefikia wakati sahihi, kwa sababu naona kama labda hawa viongozi, baadhi ya viongozi labda ndio wanamlea vibaya, kwa sababu hata kama anaonekana ana uwezo wa kiasi hicho, ingetakiwa watumie maamuzi magumu. Mchezaji wa namna hii inatakiwa wangeachana naye, kwa sababu haiwezekani kama Simba naamini sasa hivi kila kitu wanakipata, wachezaji wote wanapata kila kitu, mishahara yao, bonasi, na hata ukiangalia signing fee sio kama zamani Simba labda wamkopeshe mtu ampe nusu nusu, wanapewa moja kwa moja. Sasa kama kila kitu unakipata, wakati kazi yako ni kucheza mpira, kwa nini usicheze mpira? Sasa haya mambo kwa mchezaji kama Mkude, mimi kwanza namsikitikia kwa sababu ni mchezaji ambaye ni mwandamizi. Tangia 2011 Mkude yuko Simba zaidi ya miaka 9.
Lakini swala la ulevi si ndo swala ambalo kila mtu ni starehe yake.
Sawa, vizuri sana. Muulize swali zuri. Unajua kuna kitu tunaita discipline. Hata kama we ni mlevi, lazima kama unafuata ratiba ya nani? Ya mwalimu. Kwa mfano, natolea mfano, kuna baadhi ya wachezaji ambao washawahi kupita Simba, walikuwa walevi ndio, lakini walikuwa wanafuata ratiba ya mwalimu. Mwalimu akisema bwana, natakiwa tufike saa 2 mazoezini, walikuwa wanafika. For example, nani? Patrick Mutesa Mafisango, tulikuwa tunamuona ni mtu ambaye tabia yake sawa, alikuwa anakunywa, lakini hatujawahi kuona mwalimu analalamikia mazoezi, anafika mapema on time na anafanya mazoezi yake. Lakini Mkude tunaona kila siku mazoezi anachelewa, yani ni kitu ambacho sasa ishakuwa kama tabia yake. Sasa mchezaji wa namna hii ni mchezaji ambaye inatakiwa, mimi ningefurahi sana kwa sababu viongozi wetu najua sasa hivi ni viongozi ambao wanaenda kiuredi zaidi. Ingefikia wakati wa wachezaji kama ni kutafute mchezaji mwingine, kwa sababu inaonekana kama yeye ni tembo sasa, yani yeye ni mkubwa kuliko klabu, kwa sababu naye kashazoea nitafanywa nini.
Lakini sasa si upo kwenye mpira biriani, mpira ambalo tunalolifahamu sasa hivi Simba mjini wanaitwa mpira biriani, na yeye labda ndo anajiona labda yupo sehemu sahihi kwa sasa hivi na kiwango chake kilipofikia.
Ndugu mwanahabari, hata kama iwe mpira baga, iwe mpira biriani, mimi nachokiamini discipline ndio kila kitu. Hata wewe kwenye kazi yako kama una discipline uweze ukafanya kazi yako vizuri. Haiwezekana kama leo hii unaenda kazini, unaenda ofisini ukiwa umelewa, alafu unachelewa, inatakiwa muingie saa 1, wewe unaingia saa 3, saa 4. Ina maana hata bosi wako hawezi akafurahishwa na kitu kama hicho. Siku ya kwanza umeonywa, ya pili umeonywa, ya tatu bado unaendelea na tabia hiyo hiyo. Yaani nafikia wakati hata bosi mwenyewe anakuchoka. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, kwa maoni yangu, yani ningefurahi sana, nitafurahi sana nikiona kama viongozi hawa waamue hata kama kabakiza mwaka moja. Bwana wewe, kutokana na tabia yako kila siku nakuonya inakuwa hivi na hivi, hautaki kujirekebisha, Chukua chako, ondoka, tuachane. Tuachane salama.
Oh, unataka kusema Mkude aachwe ndani ya Simba?
Yaani mimi nitafurahia sana. Kwa sababu gani? Aache, kwa sababu hizi hapa ina maana ataambukiza wachezaji wengine. Kwa sababu wengine nao wataona kama Mkude anafanya hivi na mimi nikifanya, kama yeye achukuliwa hatua. Kwa hata wengine pia wataanza tabia hizi hapa, kwa sababu sisi Simba tuna malengo makubwa. Hata viongozi wanajua hilo. Kwamba nitakuwa sasa hivi tutafute nusu finali klabu bingwa Afrika. Tutaenda na watu wa aina gani? Watu kama hawa hatufai. Tuende na watu ambao wanajitambua, wenye discipline. Ndio maana sisi wakati mwingine hata hapa tunaona wachezaji wetu wa kibongo wakati mwingine tutasema kama wao si nini, watu wetu muda mwingine kama si wanaonewa, lakini sio kweli, hawajitambui wao kwa wao wenyewe.
Mtazamaji wa Kitenge TV, bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki ambao wapo maeneo ya Karume hapa. Kubwa zaidi tumeliweka mezani leo hii ni swala zima ambalo linalozungumzwa mjini kuhusiana na kiungo wa klabu ya soka ya Simba Jonas Mkude kwa kitendo cha utovu wa nidhamu iko ambacho kinachozungumzwa sasa hivi, lakini pia limeshafikishwa katika kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba mpaka imefika katika ngazi za juu kabisa. Lakini pia bado kuna mashabiki wengine wanaendelea kuzungumza na wanaendelea kutoa maoni yao.
Mimi ningependekeza kwamba Mkude, kama alivyosema mjumbe aliyopita hapa, kwamba kwa sasa hivi unaona wangemwacha. Wangemwacha kwa sababu na inaonekana kabisa Mkude huenda anafanya tabia hizi kwa sababu yuko kwenye klabu kubwa. Mimi naamini kama Mkude angekuwa level shooting wala asingeonekana. Hata na ulevi wake asingeonekana. Ila
Lakini si ndio kiungo bora kwa Tanzania? Si ndio kiungo ambaye wengi ndio wanamtamani na wanamwangalia na ana role model wengi?
Mimi sidhani kama ni kiungo bora. Mimi naamini kiungo bora inafuatana pia na discipline. Yaani kiungo ukiwa bora, ule ubora wako unaonekana pamoja na discipline. Kama discipline huna, hata ule ubora wako unakuwa hauonekani.
Sasa barani Ulaya tunashuhudia baadhi ya wachezaji ambao wana mambo kama haya, utovu wa nidhamu. Tumewashuhudia kina Balotelli, baadhi ya wachezaji kama kina Gattuso waliingia pia katika trend hizo hapo, akina kina Ronaldo wanaenda wanatoa tuzo, lakini asubuhi wanaonekana katika kumbi za starehe. Wewe hili unalizungumzaje kwa upande wako kwa Jonas Mkude?
Mimi kwanza siungi mkono kwa mchezaji yoyote ile wa klabu yangu ya Simba kuwa na utovu wa nidhamu. Hilo kwanza siungi mkono, maana ni jambo ambalo sio zuri hata kwa familia yako. Mtoto wako umemzaa mwenyewe, kama ana utovu wa nidhamu baba hawezi kuunga mkono. Ila mimi nasema kwanza naipongeza Simba na kamati ya nidhamu, wamefikia katika maamuzi mazuri. Umeona, tusitoe hukumu sisi mashabiki wa Simba kama Mkude aondoke, Mkude abaki. Mimi kama mimi mshabiki wa Simba siungi mkono kwanza utovu wa nidhamu wa nani wa Mkude. Lakini naipongeza kamati ya nidhamu kwa sababu huko nyuma mambo kama haya yashatokea. Walikuwa wanaondolewa wachezaji kwa utovu wa nidhamu, umeona, bila kupelekwa kwenye kamati ya nidhamu kama hizi, bila kufuata utaratibu. Alafu wale wachezaji wakishaondoka kule wanaenda kuilalamikia Simba. Nimeondoka kwa sababu ya Kaburu, nimeondoka kwa sababu ya fulani, nimeondoka kwa sababu ya Juma, ya Kaduguda.
Lakini kiwango kinabaki kuwa pale pale.
Kiwango kinabaki pale pale, lakini ukiwa na utovu wa nidhamu kweli hauwezi kudumu. Huwezi kudumu katika, yani hata kama maendeleo yako yatafifia. Kwa hiyo mimi nasema tuiachie kwanza kamati ya nidhamu itakavyoamua. Kama ikigundulikana kweli Mkude ameingia hatiani, basi watakavyoamua, kama ni kumweka pembeni, wamweke pembeni. Sisi tusonge mbele na timu yetu. Sisi hapa tuko kwa ajili ya Simba, hatuko kwa ajili ya mchezaji. Lakini iwe ni kweli kama huyu kafanya hivi na kathibitishwa, kwa sababu inawezekana pia ikawa kuna kiongozi mmoja hawaelewani naye, inatokea kwenye timu, baadhi ya timu kushaona kiongozi mmoja haelewani na mchezaji, umeona. Kwa hiyo anakuwa na anamfanyia mambo kama hayo. Sasa wao kamati kama kamati wanataka wajiridhishe, kwa sababu hata juzi nimesikia walimuita Mkude, Mkude naye akakataa. Kamati kaenda pale wakasema basi hao walioleta shtaka ambao ni viongozi wa Simba tutawaita. Ina maana walivyokaa sasa, umeona, pengine kuna maneno Mkude kayaongea, umeona. Sasa wakaona ni bora sasa twende huku Muhimbili. Pengine inawezekana katika kujitetea akasema mimi nafanya mambo pasi na kujielewa. Kwa hiyo nataka wajiridhishe kweli. Sisi ni binadamu, unakuta binadamu kama wewe mtangazaji, unaweza ukawa unafanya kazi vizuri, lakini kuna sometime nyingine ukachanganyikiwa, yani akili ikatenguka kidogo, utakuta mtu time nyingine anakuwa chizi, wanamfunga kabisa, lakini baadaye anarudi katika hali yake. Ndio maisha ya binadamu jinsi yalivyo. Kwa hiyo tusihukumu moja kwa moja. Mimi naona mchezaji kwanza, mchezaji Mkude kadumu sana kwenye timu, kaifanyia makubwa. Kwa hiyo hata kama amefanya utovu wa nidhamu, basi uhakikishwe kweli ule utovu wa nidhamu ni kweli, ili akikaa pembeni Mashabiki wasilalamike, hata yeye mwenyewe asilalamike.
Tuendelee kubaki hapo hapo. Nataka nikukumbushe kitu kimoja tu mtazamaji wa Kitenge TV. Nyuma kamera kwanza yupo Pizo, lakini mimi jina langu naitwa Aaron Felix. Maji ya afya ndio mpango mzima kwa sasa hivi. Kila kona nchi ya Tanzania, maduka yote unapata maji haya hapa. Lita 1.5 tu, unakata kiu yako ukiwa umetoka zako jogging katika mihangaiko yako na hapa na pale. Lakini jambo moja ambalo nataka nikukumbushe kwa wale wazee wa kubeti, MBet sasa wapo mjini. Wewe unachotakiwa ni kuhakikisha mkeka wako unauchora vizuri, unaenda na pointi zako kadhaa, unaweka timu zako ambazo una uhakika nazo, ambazo zitatoboa ili uwe na uhakika kabisa mkeka wako hauchaniki, bali mkeka wako unakufanya unaendelea kuenjoy kabisa ukiwa unajipatia visenti au maji senti ili uweze kujipatia na maji afya. Aaron Felix nyuma kamera yuko Pizo, lakini bado tunaendelea kupiga story na baadhi ya wadau mbalimbali hapa maeneo ya Karume jijini Dar es Salaam. Bwana, tunalifahamu swala la Mkude ambalo mpaka sasa hivi linaendelea kuzungumzwa na lipo katika vinywa vya watu wengi, wanasoka wa Tanzania. Soka biriani kule kwenye soka biriani ambapo ndio kwenye klabu ya soka ya Simba wanavyojiita wao wenyewe. Wewe kama shabiki wa soka nchini, swala la Mkude, wewe unadhani ni sahihi kuondoka kwa Mkude au aendelee kubaki katika klabu ya Simba? Na je, akibaki ni kitu gani au hatua gani zinazotakiwa kufuatwa?
Kwanza siwezi kusema kwamba ni halali au kutokuwa halali kuondoka, kwa sababu hata kamati zinazomshughulikia Mkude na klabu yenyewe Simba inamhudumia Mkude haijaweka bayana kwamba lengo lao ni lipi kati ya kumbakiza au kumuondoa. Kwa hiyo sisi kutamka neno hilo, maana yake tunakuwa majaji wa kuhukumu kesi ya Mkude wakati wao hawajafikia huko kwenye judgment. Ila tu ningependa nikujulishe Mheshimiwa mtangazaji, na huu ujumbe ufike kwa wadau kwamba tunakumbuka wakati wako South Africa kambini, Mkude alinyang'anywa kitambaa cha unahodha kwa madai kwamba alitoa siri ya kwamba wamefungwa bao 7 na timu ya ligi daraja ya 4. Unaona, kwa hiyo hizo ndio sehemu za hukumu ambazo wanamhukumu Mkude, na sio hukumu za kwamba abaki ama aondoke. Ni hukumu ambazo za kumwambia tu hapa sipo tufanye hivi, akikosea tena hapa sipo tufanye hivi. Sasa nimesikitika kutokana na kamati hii ya nidhamu ya klabu ya Simba ambayo iko chini ya mheshimiwa ambaye tunamheshimu tangu yuko serikalini mpaka Simba wanachukua sehemu ya ubavu wake kumtumia Mheshimiwa Kova. Mheshimiwa Kova, wakati ninamsikia kwenye baadhi ya vyombo vya habari leo asubuhi, anasema kwamba Mkude aliletwa na klabu yake ya Simba. Tumesikiliza pande zote mbili, na wakati tunasikiliza pande zote mbili tukajiridhisha juu ya mazungumzo walioyaleta, lakini tuliona kwamba kuna tatizo baina yao. Kwa hiyo moja kwa moja kutokana na hili tukaangalia background yao, tukaona kabisa kwamba Mkude ana tatizo moja linalojirudia kila mwaka na ni miaka mingi. Maana yake kama anatamka hivi ni pamoja na hiyo kesi ya kumuondoa kwenye ya kumnyang'anya unahodha, kitambaa cha unahodha. Sasa kwa mazingira haya akadai kwamba tayari inaonekana kuna haja ya kumpeleka kwa watu wa saikolojia na kumpeleka Muhimbili. Sasa sijajua Muhimbili anaenda kupimwa ana malaria ya kupanda, sijajua kwenye hili. Sasa kwa mazingira kama haya, kama mchezaji anafikia lengo akachekiwe malaria ya kupanda ambayo anampotezea nidhamu, ni tatizo. Lakini
Wanaenda kuongea naye, kumfanyia counseling.
sawa, lakini kutokana na hilo maana yake kwamba Simba inaonekana kwamba imemchoka Mkude, aidha kamati imemchoka Mkude. Unaona? Kwa hiyo sasa kama hawa watu wamemchoka Mkude, ni watu ambao wa kutoa maamuzi. Wewe kama kiongozi, Kitenge kama kiongozi wa intelligence kama nyinyi ambao mnakusanya taarifa, yani iko wazi kwamba unapopewa taarifa kwamba fulani anamharibu intelligence wako, basi yeye kama anaridhika ni kufanya maamuzi ya kukuondoa. Ukisikia anakuambia kaa pembeni kwanza nifanye uchunguzi, maana hajaridhika na alichopewa. Akipata ushahidi maana yake atatoa maelezo. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja kwa mazingira ya Mkude kwa Simba na hii kamati ya nidhamu, maana yake kusema kwamba nenda huko kwanza kachekiwe malaria, maana yake hawajaridhika na kila anachotuhumiwa. Sasa kama hajaridhika na kila alichotuhumiwa, ni ngumu kuwasikia watu wanaposema kwamba labda abaki, asibaki, aondoke, afanye hivi. Hiyo tayari maana yake kwamba unakosa kumtendea haki Mkude. Lakini wakati nakuja katika mizunguko yangu leo asubuhi nikiwa kwenye gari, baadhi ya wanasimba wengi wamekuwa na milipuko wakisema kwamba Mkude analumagia. Unaona?
Wakimaanisha kwamba anakunywa sana maji ya mo na njiti za kiberiti akijichokonoa. Sasa haya mazingira ni ya kumtakia mabaya Mkude. Huwezi kusema kwamba huyu pombe na bangi vinamsumbua. Hii kitu ambacho haviendani, unamtengenezea kesi ambazo sio zake.
Bwana Mwana Simba, umeyasikia yaliyozungumzwa na mwenzako, semaje haya? Sahihi
Mimi nasema hayo yote sio ya ukweli wala sio sahihi, kwa sababu kesi iliyopelekwa kwenye kamati ya nidhamu ni kuwa alichelewa kambini na hakufika mazoezini. Ina maana yule alichelewa na alafu siku ile ile hakufika mazoezini. Ina maana ukishachelewa wewe unawekwa pending, lakini hukuhudhuria mazoezini. Kwa hiyo hiyo ndio kesi iliyopelekwa kule. Hii mambo ya sijui kunywa sijui nini, kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi, baadhi ya wachezaji sio wote, hata sisi wananchi wa kiraia, haya mambo tunafanya, watu wanakunywa na pombe zinauzwa, umeona? Haya sio tatizo hilo. Tatizo ni kuwa alichelewa kambini.
katika hilo ambalo wengi wanalolikazia pia la kuchelewa, lakini pia la kunywa. Uone hata kama likifika la kunywa pia ni sehemu ya mtu mwenyewe kujiburudisha na kuondoa stress na mawazo ya hapa na pale na mambo mengine fulani fulani.
Haya ni starehe, lakini starehe unatakiwa uzifanye nje ya kazi. Hata wewe ndugu mtangazaji, leo ukichelewa pale kwa Kitenge, kwa bosi wako Kitenge, yani unataka mitambo ishaandaliwa ikapakachukuliwa habari, wewe umechelewa, ina maana huo utakuwa ni utovu wa nidhamu. Umekwenda pale leo umekunywa, itakuwa ni utovu. Hata afya wamekuja kuingiza mzigo kwa Kitenge hapo kwa sababu umeona ni mtu ambaye yuko katika sahihi, anaipenda kazi yake. Anakwenda kwa mashabiki kupata taarifa, anakwenda kwa wapenzi kwa muda mwafaka na taarifa zinatoka kwa muda mwafaka. Hata leo hapa mimi tunakuja kukupokea hapa kwa sababu taarifa zetu zinatoka. Lakini kama unakuja kutuhoji alafu taarifa hazitoki, wafikiri siku nyingine ukija utamhoji nani hapa? Mtu atakataa, atakwambia nini? Kwa hiyo kufanya utovu wa nidhamu wowote, kulewa, hata kama ni jambo sahihi unalolifanya wewe nje ya kazi, ukilifanya ni sahihi, lakini ukilifanya ndani ya kazi, hiyo nitakuwa ni utovu wa nidhamu.
Uhondo ndio huo na utamu ndio huo na maneno ya mashabiki ndio hayo. Yamezungumzwa mengi sana kuhusiana na Jonas Mkude. Kila mtu ameongea lake. Mimi sitaki niongezee mambo mengi kwa sababu hata tonge la mwisho ndilo tonge ambalo linamalizia mboga jikoni. Lakini kubwa zaidi yameweza kuzungumzwa na mashabiki hapa maeneo ya Karume. Naitwa Aaron Felix, nyuma ya kamera yuko Pizo. Kama huja subscribe Kitenge TV, basi wakati sahihi ndio huu hapa wa wewe mtazamaji kuendelea kupata update za kimichezo hapa. Hauwezi kubaki nyuma kabisa, utaendelea kuendelea kusonga mbele zaidi kwa kuendelea kupata update mbalimbali za kimichezo. Maji ya afya na haya hapa ambayo yanaonekana mbele yangu kwa lita yenye ujazo wa lita 1.5 yanapatikana madukani mote nchini Tanzania. Jua likiwa kali, basi hakikisha unaingia kwenye duka mahali popote unajipatia maji ya afya. Lakini pia nataka nikukumbushe mabingwa wote wanapatikana MBet. MBet ndio sehemu sahihi kabisa ya wewe mtazamaji wa Kitenge TV. Nataka nikwambie na nikukumbushe, usibaki kuwa nyuma. Kamata mkeka wako wa nguvu, chola timu yako ambayo unachotaka.